Na ile tamaa na uchu, ni lini nitasafiri nimfike?
Ya kummeet physically. Alafu mupe madhe wajukuu.
Ndio.
Wajukuu watakuja.
Wajukuu nao nitalea sasa. Hey. Sema yes.
Kenya, Tanzania, USA, Canada, Burundi, hata ulimwengu mzima. Tunahakikisha kila mtu anapata haki yake.
Welcome to Rizy P.
Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa, and guys, as you see, as always, we are at JKIA. Sijui kama director unaona tuko JKIA na tumekujia mwanaume mmoja ambaye anajulikana kama Daudi. Acha akifika atatuambia kwamba shida yake ni gani, ama anataka tumsaidieje, ama anatakaje. Unajua mambo ni mengi sana, maybe anataka tumsanitizie mpenzi wake. Na mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba kila mtu amepata haki yake, kila mtu ako sawa. So in case you're new here, make sure you subscribe because before we start, because a lot more is coming. Na naona kama masaa yangu saizi ni saa 7 guys. Director, sijui kama unaona saa hii ni saa 7 na aliniambia anafika saa 7:30. Nimeona kwamba nifanye hii introduction mapema before afike, ndio akishafika ndio niwaonyeshe venye kutakuwa kumeenda. So sijui kama director utakat kidogo, akishafika make sure guys you subscribe. By the way, nimesahau kuambia, make sure you subscribe to, we are on our road to 50,000 subscribers na una lazima tufike hapo. So director, itabidi ukat kidogo and then next ni kama nimemuona, sijui kama director na itabidi tumuendee tusikie inakuwaje. Hata nilikuwa na expect akuje na mpenzi wake kutoka majuu jamani. Ha?
How are you?
Mambo.
Niko salama, labda wewe.
Aha. Niko salama hata mimi. Ningependa nikuwekee hii.
Nashukuru sana. Sawa sawa,
Ndio. Uko aje?
niko salama, nashukuru.
Tuendelee kuenda tu hivi.
Nimefurahi pia kuona, nimefurahi pia kuona. So long time.
Long time manze.
Una,
UK kuko aje? Hebu ambia watu unatoka UK. Unajua tuna record by the way.
Kuko salama, nashukuru. Hali nzuri, hali ya anga shwari, watu wanashukuru, na nimefurahi kurudi pia, nimefurahi kuwaona.
Na ningependa tusimame hii side kwa sababu hapa watu wanapita sana.
Naam, sawa sawa, asante.
Unaona Kenya kuko aje? Vile umefika hivi unasikia Kenya kuna kupeleka aje?
Na nilikuwa nimekumisi sana hapa Kenya, nafurahi vile vile, maana hali ya anga ya hapa angalau nzuri, kuna jua ukilinganisha na UK, baridi ndio nyingi. Hata ukiangalia nilivyovaa, baridi ilikuwa ni nyingi kabisa, lakini nashukuru alhamdulillah, hali nzuri, lakini nafurahi Kenya, maana natarajia kupata angalau hali ya vyakula vya hapa nimevipeza, nimevipeza sana.
Umekuja na Mzuri ya actually.
Kwa hivyo natarajia mengi mazuri. Ndio, ndio, ndio,
Guys, huyu ndiye anaitwa Daudi na anatokea nchi za UK.
ndio.
So alikuwa ameniambia kwamba nikuje hapa na hakuniambia kenye nakuja kufanya. Sasa Daudi, iko wapi mpenzi wako?
Naam.
Unajua kazi yangu inakuanga gani?
Naye naelewa kabisa, mpenzi yupo na ni mpenzi ambaye namuhusudu sana, nampenda na roho yangu yote, ila kila jambo ambalo sina uhakika nalo, sijui kama kwa huyo mpenzi ni mimi peke yangu ama tuko wengi.
Yeah, good. Ala, leo lazima utajua hiyo mambo. Hiyo ni kitu kidogo.
Naam, oh, ni kidogo hiyo, kwa hivyo nisikuwe na wasiwasi.
Ya, hiyo ndio kazi yangu. Kaa kikuja hapa 1 2 3 tunamsanitize.
Ala, naam, okay.
Aha, uliendaje huko UK maybe?
Maana hali hapa ilikuwa ngumu, nikijaribu ile alifaulu, nikienda ile alifaulu, nikienda hivi pata uwezo wa kupata nini green card. Nilipopata hiyo
Green card, okay.
nikapata safari, bahati ya kusafiri kwenda UK, na bahati nzuri kufika UK, alhamdulillah, nikashukuru nikapata kazi na vilevile nikapata sehemu ya kuishi. Maisha yamekuwa mzuri, hali imekuwa mzuri, nimekuwa nikisaidia watu wangu nyumbani kuangalia hali ilivyokuwa, nikakuja nikapata sasa mrembo ambaye niliona sasa huyu nitatulia naye na atanifaa, na hata wewe ukimuona utasema sikufeli,
Anakufaa. Okay. Ako sawa huku Okay.
sikufeli. Lakini sasa nilikuwa na wasiwasi, huenda siko peke yangu, maana ni mrembo aliyetulia mzuri, lakini nilikuwa nashindwa ni peke yangu kweli.
Ndio hiyo nimekuja hapa.
Halo. Mambo, siku nyingi sana.
Poa sana. Ah, sana.
Nimekupeza sana. Uko mzima?
Niko salama.
Nashukuru, nimefurahi sana kuona.
Asante, nashukuru sana. Karibu sana mama.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, niko mzima kabisa, siku nyingi sana.
Mzima? Siku nyingi mama, siku nyingi mama. Nashukuru sana mama. Asante mama.
Safari ilikuwa aje?
Ilikuwa nzuri,
Huyu ni
Lakini
nimeshukuru.
mamako?
ndefu.
Huyu ni mama yangu na huyu ni mrembo wangu. Dawa ya roho yangu, kitulizo cha moyo wangu, daktari wa maisha yangu.
Hey. Aha.
Hata umenisahau.
Na sijakusahau mama.
Yaani mpaka umesahau mama yako. Naona umependa umefurahia kumuona huyu sana kushinda mama yako.
Mama unajua ni mama amenilea na amenizaa, najua hata nichukulia kwa
Aha.
Na nikakulindia msichana wako vizuri.
ubaya
How do you forget me?
Nashukuru sana. Siwezi sahau mama, siwezi sahau mama.
Yaani yeye ndiye amekulindia vizuri na ndugu yangu.
Siwezi msahau maana mama ndiye
Ndugu yangu.
Ni muda toka tuonane.
alinizaa. Lakini sasa unajua mtoto mbichi kama huyo lazima umweke vizuri, na nashukuru mama amenilindia mtoto maridadi.
Ana kukulindia, nimekulindia.
Ah, anakaa sawa.
Angalia vile kichwa kilichomtoa vizuri panga.
Hey, hey Daniel, umezidi, umepitisha.
Nashukuru baba. Sio kupitisha, umefanya kazi nzuri, maana sijui
Hadi amekuletea maua we.
Asante, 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 nashukuru sana. Asante, nashukuru
Otherwise,
Director,
sana.
Daniel, hebu tuambie.
unaona aje hao watu
Naam.
Hebu tuambie, safari ilikuwa aje?
wanapendana kweli.
Safari ilikuwa nzuri, nimefika hapa, nimeshukuru.
Naweza kuwekea hii mam tukusikie vizuri.
Nashukuru alhamdulillah.
Sawa.
Ndio.
Nashukuru alhamdulillah, tumefika salama na nasema ni asante, maana pia maombi yako ndio imefanya pia nimefika hapa siku ya leo.
Ndio mzuri. Karibu sana, karibu. Karibu sana, karibu.
Siku ya leo.
Tumekumiss sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante mama, nashukuru kwa hali yote ile. Maombi yako umekuwa ukiniombea nikiwa huko yamekuwa ni mazuri. Nilipata kazi, nimefanya kazi, nimerudi nyumbani, nimesema nije nikutembelee, na nimeona zawadi ambayo umeniwekea, kwa hakika ni
Umefanya vizuri. Karibu sana.
Ndio mnapatana for the first time.
zawadi nzuri sana. Ndio tunapatana kwa mara ya kwanza.
Ndio wanapatana mara ya
Guy.
Mara ya kwanza.
kwanza.
Tumekuwa tukiongea kwa simu.
Na mlijuana maybe aje and all that mpaka ikafikia hukuwahi mpata na hakuwahi kupata, mlikuwa tu kwa simu.
Sasa tulikuwa tunazungumza kwa simu, lakini mama alivyonieleza aliniambia
Mimi ndio nilikuwa na connector.
Connector.
huyu sasa
Oh.
Sasa umeleta vizuri.
mama ndiye alikuwa mshenga. Na naona chaguo la mama bora zaidi ya bora.
Si mbaya. Mi naona iko sawa bro.
Hii mali iko sawa.
Iko sawa.
So naona American Height bila shaka ukiangalia penzi lake na pendo lake ni sawa na mchanganyiko wa sukari na asali.
Makavu.
Daniel, hebu punguza kidogo. Umeenda sana.
Habari ya ulikotoka?
Nzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Daudi, sio Daniel.
Nashukuru nimefika. Tutazungumza mengi na vile vile Mungu akijalia, nina zawadi yako ambayo
Zawadi?
Ai. Sasa bro, kitu ingine nilikuwa nataka kuuliza.
sitakuelezea ila utaona kwa vitendo.
Mama amesema alikuconnect. Ilikuwaje? Mimi nilikuwa nadhani ni mpenzi wako, maybe ako na familia na watoto and all that. Imekuwaje 10 years mama amekuwekea mpenzi bila wewe kukua hapo?
Okay, Daniel wakati alisafiri alikuwa na mtu mwingine, tuseme mtu mwingine.
Aha.
Lakini kukawa na mambo kidogo kifamilia tu, sikumpenda.
Wewe hukumpenda?
So sikumpenda kabisa. So tukamtoa kwa nyumba. Wakati tulimtoa kwa nyumba,
Mkamtoa?
mi nilimtoa kwa nyumba.
Okay.
Wakati nilimtoa kwa nyumba, nikachukua, anaitwa Janet.
Okay. Aha. Aha.
Nikachukua Janet, walikuwa na wanaongea kwa simu. So Daniel akaniconnect na Janet. Nikajua venye nitampata hivi hivi hivi. Juu ya hizi simu nini, nikampata, nikamweka kwa nyumba. Akaniambia nimlindie mali, nikamlindia mali.
So Daniel, umekuwa heartbroken.
Naam.
Ilikuwaje mapenzi yako ilikuwaje ya kwanza mpaka ikawa mama anaondoa bibi yako kwa nyumba? Ulikuwa akimuondoa kweli?
Unajua mama ndiye amenizaa na yeye ndio mzazi wangu na najua jambo ambalo ni zuri kwangu na jambo ambalo ni baya kwangu. Kwa hivyo aliponielezea,
So akikwambia hata saa hii huyu mwanamke ni mbaya, unaachana na yeye?
sidhani kama anaweza sema huyu ni mbaya, maana yeye ndiye amechagua, ni chaguo bora.
Lakini akifika kwambie si mzuri utakubali tu. Eh?
Haijafikia hapo, siwezi taka.
Lakini ikiweza fikia bado utaachana kwa sababu mama ndiye anarudi.
Haijafikia hapa. Tuna ambayo isifike huko.
Tunaomba isifikie hapo.
Lakini ikifika
Ikifika Janet itafika hapo.
Yaani tuseme example, example
Ah, eh.
Haitafikia hapo.
tuseme mama sasa tena aseme huyu simtaki, hapo hivyo ndio mambo inaisha hapo.
Ah, tutaomba tusifike huko, tunaamini.
Janet, itabidi ushikilie mother in law sana kwa sababu yeye ndio kusema,
Sana kabisa.
Amenisaidia sana.
yeye ndio kusema.
Nimemshikilia sana, nimemshikilia sana.
Aha.
Mimi sio kusema sana, lakini pia kijana mwenyewe anaweza elewa kulikuwa na shida kwa hiyo ndoa ingine ya kwanza.
Ndio.
Kwa hivyo hata nikimtoa alikuwa aware nimemtoa. Si kumtoa ati kama Daniel ajui.
Maybe nikiweza uliza, si kubaya kuingilia mambo na familia yenu sana.
Na ndio, ndio.
Shida ilikuwa gani maybe? Kwa sababu hata haukuwa mkosana na yeye, inakuwaje uko mbali na we na bibi uko mbali na mnakosana mpaka inafikia kiwango mama anamuondoa kwa nyumba?
Wajua wakati nilikuwa hapa, wakati nilikuwa sijatoka, mambo yangu ama mambo yetu ya familia haikuwa inatiki vizuri, haikuwa yanaenda vizuri sana.
Kwa bado mlikuwa na mgogoro.
Bado ulikuwa na mgogoro, kutoelewana vile vile. Wajua, nikwambie rafiki yangu, kuna baadhi ya watu ukiwa nao katika maisha mambo haiendi vizuri.
Okay.
Ukikaa nao karibu mambo yako haiendi vizuri, lakini kuna baadhi watu ukibadilisha katika maisha yako utapata mambo yameanza kuenda vizuri.
Hiyo nayo ni ukweli.
Maana kuna watu wengine
So ukiwa unataka kuniambia ukiwa na huyo mke wako wa kwanza mambo ilikuwa inaenda hivi?
Hakuna mambo yake ilienda vizuri, sio pesa,
mambo hayakuwa yanaenda vizuri.
Aha.
sio pande ya watoto, tunajaribu hii, tumejaribu hii.
Mlikuwa mmezaa, alikuwa amekupea wajukuu?
Wawili.
Wajukuu wako.
Wako wapi? Wako kwenu ama mlitupa yote?
Alienda na watoto wake. Mimi singekubali kukaa na watoto. Juu hata kitu ya kwanza hata siamini kama watoto ni wa Daniel.
Aha.
Niamini ni watoto wangu na mimi niliona naam,
Labda afanye DNA lakini siamini na sitaki, juu simtaki tena kwangu. Mimi nimetosheka na Janet.
kwa sababu
Na mkipata tuseme example mmefanya hiyo nini?
Janet ako sawa.
Hiyo inaitwaje? Hiyo DNA na upate mtoto ni wako.
DNA.
Inakuwaje, itakuwaje, mtalea ama
Hata iweje hatuwezi chukua watoto. Juu nilimfukuza hata wakiwa wadogo. Hakuna mahali tunahusika na nataka mbegu mpya,
unataka sasa mbegu mpya? You are expecting
tunataka mbegu mpya.
mambo mpya kwa nyumba yangu.
Janet, utapea mother in law Kenya anahitaji? Kwa sababu hapa ni mother in law anasema.
Nitampea.
Huyo
Kwa hii
Yeye ndio kusema.
atampa.
boma mother in law na mother in law umeweka mama yako vizuri.
Ai, lazima ni
Mama alinizaa, mama amenilinda, mama
Mama anataka msichana.
nani?
amenilinda, na mimi nilipopata kazi lazima ningemweka
Lazima kuchungwa vizuri.
Na
vizuri bwana.
Vizuri.
nilimwangalia pia akiwa mtoto.
Akiwa mdogo.
Pia angalia chaguo
Unaona anakaa aje?
Yako sawa.
alilonichagulia pia. Sasa ndio maana nilisema lazima nilinde mama vizuri, maana naye amenipa chaguo nzuri, mtoto fresh, mtoto ukimwangalia tabasamu inaweza mtoa nyoka pangoni.
Okay.
So tunafurahi, mambo ni mazuri, na nilivyosema nina zawadi yake yenye sitaongea tu kwa maneno, ila nitampatia.
Umekuwa ukiwasupport pia.
Nimekuwa niki
Amekuwa
Amekuwa
naam.
akitusupport sana.
akituma support vizuri sana.
Nzuri. Juu hata kabla aende aliacha amejenga. Ndio hapo sasa tunakaa na Janet.
Okay.
Nyumba ni
So mko
Tulikuwa mahali tu
kubwa.
na nyumba mzuri.
pazuri, tulikuwa tunakaa tu mahali pazuri, lakini akatujengea nyumba kubwa sasa.
Nyumba ni mzuri.
Aha.
Iko spacious, kuna space na mabiashara ziko mzuri, zinaendelea vizuri.
Aha. Na mabiashara maybe.
Sikutaka mama ateseke.
Lakini wakati wa huyo bibi mwingine, ai hapana.
Lakini ndugu, kuna venye nasikia kila time unasema sikutaka mama ateseke.
Naam.
Yaani hadi uko na mpenzi wako hapo lakini bado unasema sikutaka mama ateseke.
Mimi nataka mama ateseke. Mimi ndio roho yake.
Wewe ndio roho yake.
Mimi ndio kila kitu.
Mama ndio kila kitu.
Na yeye akisema no kwako ni no.
Ni no.
Akisema no ni no.
Hey.
Kuna stand moja. Mama ni no ni no.
Wewe sasa kwa boma yenu mwenye kuna speech ni mama.
Naam.
Ni mimi tu.
Mama sasa ndio Mungu wetu wa duniani.
Unajua wakati mzee aliniacha kama wako wadogo sana.
Na ametulea.
Nimekuwa nikishughulika, nimewalea wakakuwa watu wazima, wamepata kibali, wameenda nje.
Sasa si unaona tunavyotoshana, tumempatia wajukuu. Kwa hivyo ndio tufike umri tuliofika.
Munaenda kumpatia wajukuu. Si hao wengine amefukuza hawataki.
Ai, hao waende, hao waende.
Tuna uhakika nao kwa sababu au kulingana hata mama alivyoniambia, watoto hata wafanane na mienendo ya familia. Mienendo yao ni tofauti kabisa.
Ni tofauti kabisa.
Ndivyo akanihakikishia watoto si wetu.
Si wake, si wake.
Kwa hivyo tukaachilia waende, tunaanza sasa.
Oh, sasa mama alikwambia tu watoto si wako ukaamini tu ukasema.
Si wake. Nilianza kuangalia watoto hata tabia wakiwa tu wachanga.
Wamama wanajua.
Aha.
Nikaona hapana, watoto si wa kwetu.
Wamama wanajua. Akiangalia tu hivi.
Tabia kama za mama yao kabisa.
Kuna baadhi ya mienendo ukiwa nayo ukiangalia hivi mtoto rafiki yangu
Unajua si wako.
Utajua hii sio damu yetu.
utajua tu huyo si wa familia hapa.
Na ikikaa hapo itasumbua.
Itasumbua. Kwa sababu tukaamua tuanzie mwanzo kujipanga vizuri na tutoe pia. Unajua huyo anavyomuona tena atatupatia watoto ambao ni sura nzuri.
Mle mwingine kidogo ilikuwa inatisha.
Inatisha.
Na unajua pia watoto ambao ni wana sura nzuri huwa wana attract bahati kwa maisha.
Vijana saa zingine hawajui. Yeah.
Kama una bahati ubahatishi.
So mrembo akiwa vizuri,
Watoto utapata wazuri. Utapata watoto wazuri, watafurahikia na pia kupata bahati ya maisha.
Alafu pia nilikuwa nataka niletee bibi mchanga. Ule mwingine alikuwa mzee.
Ulikuwa almost kulingana.
Aka nika .com.
Nika .com.
Aka nika dot Kuruka haraka haraka.
Anajua kuruka haraka.
So umeona? Sasa huyu ndio tunaendana, huyu ndio tunafanana, huyu ndio tunalandana na huyu ndio tunashibishana.
Janet, unasema aje kwa hiyo mambo sasa? Nasikia vile unapendwa hivyo.
Hata nashukuru sana. Ni muda sana tukatuonane, toka tupatane hata.
Naam. Nafurahi sana. Mwishowe tumekuwa tukizungumza kwa simu mara nyingi, WhatsApp nini na nini tukichat, lakini nilikuwa na ile tamaa na uchu.
Ya physical.
Ni lini Ni lini nitasafiri nimfike?
Alafu mupe madhe wajukuu.
Ndio.
Wajukuu. Nao nitalea sasa.
Sasa kijana wako asirudi kama hajakuachia.
Mjukuu. Hiyo ni lazima. Hiyo lazima nitamwambia kwa nyumba. Hata anajua.
Sasa na madhe nikuulize, tuseme huyu Daniel aseme anataka kupeleka Janet majuu, unaweza kubali?
Hapana, hapana, siwezi bakia kwa boma peke yangu. Hapana, hapana. Hakuna mahali anaenda na Janet wangu.
Janet ni wako.
Na Daniel usiseme hivyo na wewe uende kutafuta mwingine huko, hapana.
Siwezi tafuta mama. Siwezi.
Janet ndio wangu. Huyu ni msichana wangu.
Ndio. Ndio, asante.
Hutaki mwingine.
Sitaki mwingine. Huyu yule maneno nimemfanyia ako sawa.
Au ile maneno umemfanyia?
Ai, ako sawa kabisa.
Mama akishasema ni hivyo na najua vile amesema ako sawa, ako sawa, jambo lolote aliwezi tokea baya. Na hata kule niliko kandarasi ya kazi iko karibu kuisha, na ikiisha nitarudi sasa nyumbani nitulie, ili tuendeleze biashara yenye mama alianzisha na ni ya familia, na pia sasa tuanzishe safari ya kulea watoto pamoja na Janet, maana kwa sababu sasa familia yetu na Janet itakuwa ni changa, so tutabidi tuanze familia kulea pamoja na tufanye pia kazi yetu pamoja, na hiyo itatusaidia kulea pamoja, kufanya kazi pamoja na kuhakikisha ndoa yetu inaendelea vizuri.
Pamoja.
Na sasa unavyoona mama umri wake unazidi kusonga. Sasa
Lakini anakaa kasichana.
Nahitaji nimewekwa vizuri sana. Hiyo sitakataa.
Pesa ni mzuri.
Pesa ni dawa.
Sasa kadri ya umri wetu unavyozidi kukua na umri wa mama ukisonga, sasa litakuwa ni jukumu letu kuangalia mama na kumlea mama.
Alafu najua Janet nimemfunza kazi kidogo, siwezi taka aende, ndio anasimamia kazi pande hii.
Biashara mbalimbali hapa na pale, yeye ndiye anasimamia. So tutahakikisha ili tuhakikishe biashara inaendelea vizuri, na pia tunaangalia mama, itabidi na sisi tumwangalie, maana kuna msemo wa Kiafrika unaosema ng'ombe akishazeeka hunyonya kutoka kwa ndama. Na kwa sababu sasa mama ameshazeeka, itabidi sasa sisi ndio tunamwangalia.
Ni kweli.
Haina shida. Hiyo ni vizuri sana.
So hivyo Naam. So hivyo ndivyo nashukuru sana pia uwepo wako wa kuwa hapa. Rafiki yangu, hivi karibuni tutazungumza na Janet na mipango yetu ni kwamba na ombi letu tutakuwa na harusi hivi karibuni.
Hey, Daniel, huku umeniambia.
Bila shaka. Ndio maana nilisema kuna mambo mazuri yenye nitahitaji.
Janet. Janet, mliongea nini na uwezi niambia? Nguo ya harusi ujue itatoka huko.
Bila shaka utatusaidia.
Vile mama anasema yeye ndio kuamua.
Yeye ndio kuamua.
Nguo yangu inatoka huko.
Lakini bila shaka pia wewe nitakualika uje, maana umekuwa rafiki wa dhati na wa maana sana katika upande wangu. Kwa hivyo tutakualika kwenye harusi yetu yenye itakuwa ya siku ya ndovu kumula mwanawe.
So it's this soon.
Very soon.
Uende.
I will wish kabla niende kwa sababu nimekuja mapumziko ya mwezi mzima na ningependa nitoka hapa kama tumeshapiga pingu za maisha.
Wow.
Hatuwezi songesha kidogo watu wa nyumbani wajue.
Haiwezi kuwa zaidi ya mwezi.
Mimi najua mama anapenda sana kwamba harusi ya mwanawe na bibi yake iwe kubwa na isherekewe na watu wengi. Maana najua mama wanapenda sana harusi hasa katika makanisa yale ambayo wanahudhuria.
Hata mimi nikienda pale mbele ya kanisa unasikia ule mama alelelelelele.
Anasimama pale as a proud
Ndio.
Very proud.
Tutakupa furaha, ribo ribo, hodi hodi Na kila kitu utakachotaka mama, siku yetu itakuwa furaha kwako pia kama mzazi.
Asante, asante sana Daniel na Janet.
Ndio. Nayo pia tutakufurahisha wakati utakapokuja, ukuje na marafiki wengi, ili hiyo siku pia tusherekee kwa pamoja. Kwa hivyo haina neno, mipango ya harusi inaanza sasa hivi.
Hey.
Hey, Janet, Janet.
Ah, mama, nimefanya nini?
Sasa hivi mipango ya harusi inaanza sasa
Sasa hivi.
Sasa hivi
hivi.
Sasa hivi.
Ah,
hata kijana wangu hajaingia kwa nyumba, angalau kule kienyeji yetu, na anapenda kuku
lakini si unajua ni muda mama, toka tupatane.
Mama usihofu.
Atakula, atapika kwa nyumba lazima.
lakini utamkidnap hata kama ni wako, niachie nafasi hata siku 2.
Ah, siwezi. Ah, siwezi mkidnap mam. Namkidnap aje
Ni
At least you spend
jamani?
sawa sawa.
time with her.
Yes. Of course, unajua nimekuwa away for long, nimekuwa pia nikifanya kazi for long, sijapata muda mwafaka angalau wa kuspenda na mpenzi wangu.
Eh.
Na huu wakati niko hapo huu mwezi mmoja katika mapumziko, itakuwa ni fursa nzuri sana ya kujivinjari na
Eh.
Sasa tutagawana.
yeye.
Janet, tukubali. Umesikia ni mwezi moja, wiki moja kwangu, wiki moja kwangu, wiki moja kwangu.
Atakaa wiki moja ya kwanza kwangu, alafu akuje kwako wiki moja, alafu wiki yenye imebaki tukae na yeye.
Ah, Janet.
Ndio itakuwa hivyo mama, ndio tuende
Janet.
Hey.
Fungate, kwa sababu lazima nitoka hapa kama tumeshaenda Fungate.
Kwani hiyo fungata mtakuwa mnaongea nini hiyo wiki 2 3?
Sasa unajua ni honeymoon, na honeymoon
Hey.
Hey.
lazima mwende mkafurahie, mkarukeruke, tukaogelee maji ya Mombasa hapa na pale, angalau afurahi.
Ni sawa, acha tu nikubali.
Ndio,
Ni wakati wenyu.
Lakini si atarudi pia, atarudi
ndio.
Eh,
Nitarudi kabla niende.
sasa, tutakaa pamoja wote sasa
haina shida.
Ndio mama, asante.
Nimekubali. Eh,
So Janet, mimi nimekuja na mojawapo ya kuja kuona mama, wewe pia ndio umenileta angalau nije nikuone ili nikuonyeshe kwamba niko serious na wewe na niko na malengo na wewe, angalau tufunge pingu za maisha na tuhakikishe kwamba tunampa mama wajukuu na tunaendeleza maisha yetu pamoja, maisha yetu furaha.
pamoja.
So kwa dhati ya moyo wangu mimi nakupenda sana, nafurahi nywele zinavyokukaa kwenye kichwa, naangalia ulivyo na macho ya gololi,
tumekubali.
Ah.
Hey.
tabasamu nzuri, sauti nyororo kama ya ninga, shingo ya upanga, umbo zuri,
Hey. Kumbe naweza kuchagulia. Hey, Daniel. Eh?
umbo zuri sana
Si baba yako angekuwa asikie haya.
eh?
Hata mi nisikie vizuri nikiambiwa umbo nzuri.
Furahia.
Eh.
Lakini usijali mama, baba alishatangulia mbele ya ala, alikuwa nakupenda, ila tungetamani kuwa hapa sasa, lakini mambo ya Mwenyezi Mungu lakini ndio hivyo sasa.
Yes. Na alikuwa ananipenda. Ni kweli. Ashuhudie. Ni kweli.
Lakini nadhani alipo kupitia kwenye maombi yake
Amefurahia.
Amefurahia, ameridhika.
amefurahia. Kwa hivyo Janet, mimi hapa nina zawadi yako, zawadi ambayo ningependa kwamba ikuwe ni ya kumbukumbu na maisha mazuri kwako, ili tuhakikishe mambo yetu yataenda vizuri, yataenda vizuri.
Ni kweli.
Kwa hivyo nilikuja nikiwa tayari kwamba
Hey.
tuanze kuyapanga.
Hey. Sema yes, sema yes, sema yes. Sema yes msichana wangu. Na pete yenyewe.
Ah, ni ya bei kweli.
Ndio.
Imekataa kuingia.
Hey.